Sasa hapa kuna mwamba mmoja hivi ambaye ni muuzaji wa ice cream. Alikuja hapa katika duka ambao wanauza pete, saa, heleni na vitu kama hivyo. Mwamba alikuja mpaka katika ofisi za mke wake. "Nimeleta kitu kwa ajili yako." Binti akaifungua na kuitazama. Sasa bimdada alivyomaliza kuitazama akasema asante, ila ile asante ilikuwa kavu sana. Ndio, sijaipenda. Na kwa sasa hivi niko nafanya kazi. Binti akaondoka, mshikaji akaondoka. Bosi naye akarudi naye ofisini. Binti ni kauzu, sasa huyu Alejandra akabaki haelewi pale. Ikabidi atoke nje amfate mshikaji. Unaweza ukaje siku yoyote ambayo itakuwa ni muda wa lunch time, yani chakula cha mchana, utakuja kujishuhudia kila kitu ambacho anakifanya. Then binti akaondoka. Mwamba ambaye ni Jose Daniel alikuja hapa ofisini, lakini kabla hajafika alichokiona kilimshangaza sana. Binti akaingizwa kwenye ndinga, mwamba akafunga, akazunguka, akapanda gari, gari kasepa, zunguka, akapanda gari, gari kasepa. Walitembea umbali mrefu na ilifika sehemu akawa anashuka sasa, wanataka kutoka. Sistahili haya yote. Kiukweli siwezi kuendelea na haya mahusiano zaidi ya hapa. Mwamba aliondoka. Sasa mwamba alivyoondoka, binti akasema, nilikwambia tunatakiwa tuwe makini kuhusiana na hili swala. Alejandra naye akapita hapa, akawaona, akawatazama, akaachana nao. Akauliza, kwa nini unajisumbua kumsaidia mtu ambaye hata mfahamiani naye? We ni mtu mzuri sana, umekuwa mwema, umekuwa mtu mzuri sana na bora kwa upande wake. Watatuona sasa, tuko ofisini hapa, na kipi kinajali? Kipi kinajali hapo? Mimi na wewe ni wapenzi kwa sasa hivi. Mwamba anasema bado sijatoa talaka kwa mke wangu. Kuanzia leo nimekufukuza kazi, sitaki uwe katika ofisi yangu. Binti kule naye anachongoa mdomo, anasema ni sawa tu, sina shida na kazi zenu, sawa. Akaondoka bwana, kwamba lazima atafungua hiyo duka ambalo watakuwa wanauza ice cream. Anachakalika kichizi. Binti naye huku ashaanza kutembea na mafaili, anatafuta kazi nyingine. Mwamba akasema nifate, ongozana na mimi. Binti anapiga kelele tu, ice cream, unapenda ice cream? Jamaa anakuja anakimbia, anapewa ice cream. Biashara ilichangamka sana kwa sababu alikuwa na nguvu ya watu wawili, alafu wanaelewana kichizi yani. Akaanza mapenzi, anataka mvue nguo. Ghafla kuna mlango unafunguliwa. Sasa huyu ni nani tena? Kwa sasa hataki huyu mshikaji endelee kusimamia mali zake kwa sababu nyaraka zote ashabadilisha majina na ashazichukua kwa sababu anajua matakataka yote ya mwamba. Sasa huyu binti akaja hapa kuomba kazi, amefika tu anawakuta pale. Basi alishindwa kabisa kuvumilia, ilibidi aondoke. Hakuomba hata ile kazi, akatimba zake akachola. Sasa full copy ya hii movie nimekuwekea linki hapo chini, ibonyeze ikupeleke moja kwa moja. Nimeweka kwenye description, pia nimeweka kwenye comment, nimeipini hapo. Ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti ya JPM Movies, ukaitazama ukaenjoy. Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Neema Kidoti. Bye, tukutane wakati mwingine.